Guys, Sammy Kioko's problems are way bigger than we thought, wadau. We, ikifikia ile point unaona mtu anauza, like tuseme kama comrade akiuza kitanda, unajua huyu mtu wenyewe amefika mwisho, ana mbele wala nyuma. At this point Sammy Kioko anauza gari lake, na si ati anauza gari lake upgrade, hapana, ajisaidie cause mashida zimekuwa too much. Amefunga duka zake za manguo. Wale mnajua Sammy Kioko ni mtu ambaye alikuwa na nguo mingi, alikuwa na branch moja ilikuwa Mombasa, ingine I think Nairobi. Alikuwa na majobs, but right now amefunga all because alipewa tenda na Machakos County Government ya kushona ma uniforms. Then after amechapa kazi yake pale vizuri sana, akamalizana nayo, malipo hakuna pale. Kuna wafanyikazi na mliona, by the way, one of a very sad emotional video of this lady ambaye ni mgonjwa, and alisema that after delivery alipatikana na fibroids and zimekuwa zimsumbua, like saa hii ile shida kubwa ni hawajalipwa, so Kioko hana pesa ya kuwalipa, anahitaji matibabu and all that. Ako karibu kukua yani kufungiwa nyumba in the next 15 days, na ndio hii government ya Machakos inamfanyia hivyo. Jana, was it jana? Na by the way, hii video sijui ninaishoot on a Wednesday, but nilikuwa naona ma hashtags huku, #OccupyWhiteHouse, and sikuona hiyo, but sijui kulienda nini, sijui what happened, but enyewe huu jamaa amefika mwisho, mpaka imefika ile point I feel like huu ni celeb wa kwanza watu wako willing kumsaidia.
Dylan! Usiende huko ndani utafunga.
Guys, 19 million si pesa kidogo, though I'm not sure of the amount, but inasemekana that ni 19 million. Si pesa kidogo. Na Kioko amekwama. Kioko anasema that yeye hawezi watch hivi wa Kenya wanatoa shilingi zao ambazo wamefanyia kazi wamchangie, yet a whole government inashindwa kulipa zile pesa, na si ati hakuna pesa. Au wenyewe wanashinda kusema huku Machakos Youth Empowerment sijui what, wenyewe hawana pesa ya kuweza kulipa. Wao wenyewe ndo wananyanyasa wale youths pale. 'Cause kesi ya Kioko imesonga sana, na si ati Kioko alianza kuwadai jana, ati akakuja for the first time akawapost kwa mtandao.
Cheri ko cheri.
Unajua guys, kuna mahali inafikanga unaona sasa hapa ni kutafuta njia ingine ya kutafuta pesa yako. Kioko maybe aling'ang'ana kwenda kwa ofisi zao wakuwa wanamlipa, later on akaona maybe social media inaweza kumsaidia. Mahali imefika sasa,
Shataka shataka.
kuna this guy, sijui yeye ndio director of what, sijui procurement ama nini nini nini, alikuja akasema that Kioko ni imposter. Swali ni wache tu nataka tu niwaulize swali Kioko aliwauliza, ni kwa nini wataki kumpeleka kotini basi if they feel like he's an imposter, wampeleke kotini, kesi isonge mbele.
Dylan, Dylan. Usinge huku na ulale huku. Ati nisinge kwa kidogo. Aizo. Utaenda huko usinge huko uote huko.
Na watu wakana wana kiburi bana.
Wanameenda akafunga akalala kulala usiku.
Ungekuwa unawasikia vile walikuwa wanasema, oh, unadhani hata ukienda kwa social media ndio utalipwa ama uende ulipwe nao au watu wa social media?
Siende.
Si unasikia vile hao watu wana kiburi? Like, wacheni kunyanyaza youths. Mtu amefanya, ametoa pesa yako kwa mfuko, amewafanyia hizo vitu zote, and then hakuna pesa ya kuwalipa pale, kuna wafanyikazi au the same same youths
Dylan.
guys, au the same same youth wana try kuempower ndio wanawanyanyasa. So guys, tafadhali tafadhali tafadhali, mimi sijui venye kutaenda, but enyewe hao watu wako na kiburi. Kioko akijaribu kwenda pale aone gavana hawezi mfikia. Mmesikia kwa ile video, endeni muwatch hizo video by the way, akisema that anachukia ule that guy, that director of procurement or what, anamchukia na roho yake yote. Juu hata venye alifika pale kila mtu alikuwa anamwambia ongea na huyu vizuri.
Ongea na mind you guys, huyu ni mtu umefika pale amekwambia ati unaona hizo vitu unaenda kupostia watu kwa mitandao, enda ambia watu wakulipe. Sasa that is the same same person watu wanakwambia wenye wako pale tu pale tu wanakwambia ati ongea na ule vizuri. It's like una beg ulipwe na umefanya kazi. That's your sweat, umesweat. Eh? Kwani
Tena.
mara sijui anaharibia sijui jina. Kioko ni mtu hayuko kwa politics ati ako pale kupigana na Wavinya sijui ni nini anataka. Yeye anataka pesa yake. Anataka pesa yake. A whole government, a whole county inaweza shindwa na kulipa 19 million. Na wangekuwa watu wazuri wangekuwa wanalipa. Basi kama wanaona zikiwa mingi walipe in a bit, pole pole tu. Unajua kuna ule mtu anakuonyesha efforts na kuna ule tu ashughuliki, yani ako unbothered, yeye ajali.
Mama sasa.
Na hiyo ndio kitu ilisukumia kijana kuja kwa mtandao kufanya vitu kama hizi, kwa sababu alikuwa ameng'ang'ana for long. Sasa hiyo ndio huyo one of his workers ni mgonjwa, hakuna pesa, kwa karibu kufungiwa nyumba. Let's embrace humanity. Guys, Machakos County Government si ati haina ile pesa. So hapo kutuambia hakuna pesa, hiyo nao ni kutudanganya. Waseme tu ni vile wataki kupea yule kijana pesa, wanataka wakalie pesa yake wale. Mjue malipo ni hapa hapa duniani. Hiyo pesa haiwezi kunywa maji. Hiyo pesa watu wameiongelelea hivyo na mauchungu, lazima itarudi. Hata kama itarudi kwake directly, lazima itarudi. Yes. Nimeona like Kenyans are willing to help this guy 'cause you know sometimes guys, kuna pali inafikanga ni unajiweka kwa kiatu yule mtu. Mtu ifikia point yenye anauza gari, unadhani huyo mtu ako wapi, situation yake iko aje. Nimeona mtu amejitolea, anaitwa Abed Katue. Unajua this guy mwenye anaishi USA, mnamjua, alikuwa rafiki sana na Joan Mutheu kama mnamjua. That guy amejitolea. Wakae chini na County Government of Machakos waandikiane, alipa ule kijana and na wao awape duration ya kumpea ile pesa kidogo kidogo. But mpaka saizi sijaona any response, but we hope kijana wetu apate justice. Justice for Sammy Kioko. Yes, apate justice. Hatuko hapa kufight. Wakishampea pesa yake hakuna mtu atakuwa anaongea. Na basi kama wangekuwa shamlipa, hii story yote Kioko angekuwa tena kwa mtandao, na wenye wanasema ni imposter. Kioko anakaa mtu mwenye ana akili punguani kweli, ukuja kuleta vitu kwa mitandao, vitu sensitive kama hizi. Vile tu amesema, if they feel like ana makosa wampeleke kotini. So wadau, mimi sina maoni kabisa. Mniambie vile what do you think about the video. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Road to 1K subscribers.